Na baadhi ya familia zilizopoteza wapendwa wao jana wakati wa maandamano ya Sabasaba zinadai haki ya maafa hayo yanayodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi. Wanaitaka serikali kusikiliza na kushughulikia malalamishi ya kizazi cha Gen-Z ili kukomesha maandamano ya mara kwa mara. Haya yanajiri huku familia ya Brian Kimutai aliyepigwa risasi na afisa wa polisi katika eneo la Kitengela ikipata afueni baada ya hospitali ya Shalom huko Athi River kukubali kuhifadhi mwili wa mpendwa wao.
Huzuni na vilio vilitanda katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City baada ya familia mbili kuwatambua wapendwa wao waliouawa jana wakati wa maandamano ya Sabasaba. Mamake Elvis aliyepigwa risasi katika eneo la Kangemi bado anakumbuka maneno ya mwisho kwa mwanawe aliyekuwa anafanya kazi za kibarua.
Elvis mara ya mwisho kumuona ilikuwa asubuhi akiniambia, "Mama, naenda kazi." Ndio ilikuwa mara ya mwisho kumniona. Nikamwambia, "Enda kazi urudi, uende kwa nyumba, huku nje ni mbaya." Mimi naye nilikuwa tu kwa nyumba, sikuenda mahali, nikiwatch TV. Nikaona wanasema Kangemi kuna mtu ameuawa mmoja, nikasikia uchungu, nikakimbia kwake, nikaenda kuangalia.
Sasa naiomba serikali kumsaidia kugharamia usafirishaji wa mwili wa mwanawe hadi Bungoma na kupaswa kuzikwa.
Naomba tu serikali, kama mnatusikiza, mtoto wangu ako hapa City Mortuary, sina mbele na sina nyuma. Vile mtoto wangu anaweza fika Western, nimfikishe huko, nimtoe hapa nimpeleke nyumbani, imekuwa ngumu kwangu.
Pembeni ni familia Paul Makori aliyepigwa risasi alipotoka nyumbani kwenda dukani. Mkewe Tabitha Makori ameiomba serikali kuhakikisha haki inatendeka kwa mumewe na baba mwanawe.
Ameniacha nyuma na watoto watatu, na ningeomba tu rais angekaa chini asikize hao vijana wanasema nini, waamue wajue ni nini watafanya.
Tuko na huzuni sana sababu ameacha familia yake. Miaka 37 sio miaka mingi sana.
Na katika eneo la Kitengela, familia ya Brian Kimutai imepata afueni baada ya hospitali ya Shalom iliyo Athi River kukubali kuhifadhi mwili wa mpendwa wao. Kulingana na familia, baadhi ya hospitali eneo hilo zilikataa kuhifadhi mwili wa Brian na kuilazimu familia kurudi nyumbani na mpendwa wao.
Mochari wakatuambia waezi mbook juu tuna nini, hatukuwa na hiyo permit. Tukaenda polisi ndio tuchukue permit, wakatuambia wamechoka na wakasema twende nyumbani tukuje kesho saa 2.
Watetezi wa haki za binadamu wameirai serikali kukumbatia mazungumzo na kizazi cha Gen-Z na kushughulikia malalamishi yao.
Tunataka haki itendeke. Tunaambia IPOA pamoja na DCI wafanye kazi kwa haraka iwezekanavyo ili wale waliohusika na haya mauaji waweze kushikwa.
Kasi cha Namasha, Darubini.